Ndugu zangu, mimi kuna swali ambalo najiuliza sipati jibu. Swali lenyewe ni kwamba najiuliza tu, mwanzoni Samia, eti Samia, no, sio hata Samia, okay. Samia Suluhu Bimsumi. Bimsumi aliwahi kusema kwamba watu walioandamana sio wa Tanzania, ni wa Kenya, ni raia wa kigeni ambao wametoka nchi jirani ya Kenya, right? Then after jeshi la polisi likiongozwa na Kamanda Muliro wakaja akasema kwamba hakuna Mtanzania hata mmoja aliyeuawa au aliyejeruhiwa, wote ni salama, hakuna mauaji yoyote yaliyotokea wala hakuna mtu yoyote aliyefariki. Baada ya hapo Bimsumi akaja tena, ambaye ndo Samia, akaja akasema Tanzania hakuna mauaji yoyote yaliyotokea wala hakuna Mtanzania yoyote aliyoandamana wala hakuna maandamano wala vurugu yoyote iliyotokea Tanzania. Akakanusha vyote, ambapo wakafika mbali kwa kusema kwamba video ambazo zinazunguka ni video za AI za kueditiwa zilizotengenezwa, which is fine, yote tukakubali, right? Lakini cha kustajabisha na kushangaza baadaye kilichotokea ni kwamba leo anaenda kuhutubia bunge kwa mara ya kwanza. Leo Bimsumi anaenda kuhutubia bunge kwa mara ya kwanza, anakiri, kabla yote anasema watoe dakika moja ya kuomboleza kwa waliotangulia mbele za haki tarehe 29. Sasa je, swali ni moja. Ile dakika moja waliomboleza ya nani, ya nini, wakati hakuna mtu aliyefariki hiyo tarehe moja? Wanaomboleza ya nini wakati hakuna hata aliyejeruhiwa? Na kama kweli kutokana na hili ya kuomboleza sijui dakika moja, the meaning kweli Samia anajua na amekiri mwenyewe kwamba ameua maelfu ya watu kupitia mikono yake mwenyewe. Sasa je, kama hiyo ni ishara ya kukiri, kuna hatua gani ambazo zimechukuliwa kwa wale ambao walichukua maamuzi mkononi ya kuua watu pasipo sababu? Sheria gani ilitumika kwa polisi kuruhusu polisi wamwage risasi kwenye mili ya watu? Kama ilikuwa ni sheria, walivunja sheria, kwa nini na wao hawakuchukuliwa wakafikishwa mahakamani kama jinsi watu 900 nao wote mliofikisha mahakamani? Ina maana Samia umekiri kwamba ulifanya mauaji kwa makusudi na ukazika maelfu ya watu kwenye shimo moja bila hata kuwapa ndugu maiti zao wazike wenyewe. My dear, ICC inakuita. Na pia tunakushukuru kwa kututhibitishia leo kwamba kweli wewe umeua. The meaning ile ya kusema dakika moja sijui nini ni kitu ambacho umekikubali mwenyewe, umekiridhia na umeaminisha umma kwamba umeua. Yes, umeua. Sasa kutokana na jinsi ulivyokiri na kutoa dakika moja kwa viongozi wote, machawa wote kwenye hilo jumba ambayo mlikuwa mmekaa ndani, basi tumia busara hiyo hiyo kukabidhi, kila mtu akabidhiwe mwili wa nduguye azike mwenyewe. Sio nafanya hivyo alafu watu mnaenda kuwadumbukiza kwenye shimo moja. Ila kwa kuwa umekiri, Na umetoa dakika moja ya heshima. Sasa ili ile heshima ikubalike, wewe cha kufanya kabidhi wanafamilia mwili kwa ndugu zao wazike wenyewe, wakabidhi miili yao, na sio kuleta unafiki wa kutaka kujipendekeza. Na tarehe 9 Disemba ili unalo utalibeba. Hii haijaisha, ndo kwanza movie imeanza.